Mbosso ni msanii mkubwa na ni msanii mwenye nguvu. Anaachia EP pap ya Room Number 3, anaachia tracklist yake na ikatoka, nyimbo zikaanza kutoka. Anaachia tracklist, Diamond anaachia ngoma mbili kwa wakati mmoja. Pa, pa, pa. Jamani vipi? Diamond kampandishia Mbosso. Nataka kukuonyesha namna Mbosso sasa hivi ni msanii mkubwa na msanii mwenye nguvu. Nisikilize kwa makini. Tarehe 12 wakati Mbosso anafanya listen party Mlimani City ya EP yake ngoma 7, kesho yake tarehe 13 Diamond anafanya show London. EP ikatoka hiyo siku, vitu vikazungumza vingi. Tena hata yule dada wa bonge la dada hajaanza kutrend vizuri. Kesho yake Diamond anapiga show London.
Mimi nikaenda kucomment pale kwa Elmandro Bongo 5, nikamwambia Elmandro, kwa nini unatumia Mbosso kumsema Diamond? Kwa sababu gani? Na wakati Diamond na Mbosso ni watu ambao wanafanya kazi pamoja. Hata hiyo power ambayo unasema unasifia na kila kitu, Diamond ameshiriki kwenye kuitengeneza kwa 50%. Umeelewa? Na Diamond na Mbosso ni ndugu. Uweke hiyo comment pale watu waone. Ni ndugu, wanapendana, wanakubaliana. Kwa nini unataka unaleta maneno ya kumkandamiza Diamond kumtumia Mbosso? Umeelewa? Diamond anampenda sana Mbosso, na ndio maana hata kuondoka kwenye lebo kamwachia aende bure. Comment ilikuwa iko hivyo. Yule Elmando akaenda akachukua ka screenshot ile comment, akaenda akaipost kwenye page yao, akaandika Diamond ameandika power kwa 50%, afu akaandika Baba Levo. Umeona? Sasa ina maana akaonyesha kama mimi nimeenda kusema yale maneno niliyoyazungumza.